Dozen Selection.
Mtangazaji wa Wasafi na kipindi cha Lavidavi Diva the Boss hivi karibuni alifanya interview na Global Radio na kuzungumza kwamba akiacha fujo ya pesa ambazo anatumia kila siku, kiasi ambacho anaingiza kwa mwezi ni milioni 10 ambazo analipwa na Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake pale Wasafi. Baada ya kauli hii, Watanzania wengi wamejaribu kupinga sana kuhusiana na huu mchongo ambao ameweza kuzungumzia mtangazaji kutoka Wasafi Diva the Boss. Kwenye Get to Know Dozen Selection, msikilize Diva alivyokuwa anazungumzia huu mchongo.
Umesema kwamba Diamond anakulipa mshahara mkubwa. Hebu tukadirie basi kidogo tu tuibie siri.
Mkubwa sana. Yaani mimi nikisema nisifanye shopping, nisile vitu vile, mi I'm a shopaholic.
Mm. Mm. Mm.
Napenda kuvaa vaa, kununua nywele, kununua mavitu nyumbani, kununua mavitu, yani napenda kununua mavitu. Nikisema nisinunue, nisiguse, kwa mwezi naweka ndani milioni 10.
Mm.
Seriously speaking. Nikisema nisifanye sijui shopping, nisinunue vitu, nisifanye nini, kwa mwezi naweka ndani milioni 10.
Kupitia kipindi cha Lavidavi.
Kupitia, yeah, and separately toa adverts ambazo unafanya Instagram matangazo, hiyo weka pembeni.
Ndio.
Lakini nikisema yani sasa hivi jamani najikaza humu ndani sinywi hata maji, ngojeni ni hela zangu nisiziguse, sorry. Like kwa mwezi naweka ndani milioni 10.
I hope mweza kuenjoy vizuri kabisa. Mniite Mchizi Kichizi. Ni cheki Instagram pia kama Mchizi Kichizi. Endelea pia kubaki na Dozen Selection, lakini pia niambie una maoni gani kuhusiana na Diva baada ya kuweza kuzungumza kuwa Diamond anampatia pesa kwa mwezi ni milioni 10, au sio bana? Nipe komenti yako alafu tukometisha kinoma sana.